Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Ili furaha yako iweze kutimia nje uheshimiwa, ni vitu gani hasa hivyo ambavyo huwa unapendelea kuvifanya na usipovifanya huwa hujisikii kama nimetoka out na familia, usikii raha yoyote?
Kwanza mi napenda kukaa sana na wife, yani napenda na familia. Bahati mbaya sasa familia yangu, watoto wote wako shule na wote wako boarding. Kwa hiyo labda home niko na kahomeboy kangu kale ka grandson kamjukuu tunakuwa nacho karafiki kangu. Nikiwa na wife, time ambazo tunakuwa na wife, yeah, yani tunapenda kupata tu raha, sio? Yani we are hitting hapa pale kule huku kule. Mimi I used to go to club na kwenda, yani huwa nakwenda nikiwa alone, nikiwa of course sasa hivi wife apendi sana, lakini we are going out sometime. Apendi, lakini huwa napenda kwenda nikitaka kuangalia mpira na kwenda, I just meet my friends na kwenda, sababu I love music, na hivyo. Lakini katika vitu napenda sana ni hanging out na wife, yani tukuzurura tu. Meweza kuamua kuzurura tu, tupaki gari hapa tutembee, yeah, tunakwenda. Yani hivyo unajua, despite the fact kwamba umri umeenda kidogo, lakini yani kuna vitu kwamba we are just back into the early 80s and 19s. Tunakumbuka zamani. Kwa hiyo mi napenda hivyo. Sometime na yani kuwa home, ile home tu ile mnakaa home kabisa. Una zuba zuba tu pale home, mara umetoka hivi umeenda hivi, mara umefuta hapa sijui umesogeza hichi, mara sometime na vimbwembwe vyangu sometime nataka nijipikie nipike, yani kama hivyo. Yeah, vinakuwa yeah.
Sasa hivi umekuwa diwani kata ya Sombetini, kuna vitu fulani fulani ambavyo ulikuwa unapendelea kuvifanya na wakati huu unashindwa kuvifanya. Ni vitu kama vipi hivyo unakuwa unakosa uhuru wa kuvifanya?
Ni vingi na lakini havinisumbui. Zamani nilikuwa naweza kufanya chochote chochote tu, lakini sasa sometimes kuna vitu ambavyo vinani limit. Kwa mfano, honestly speaking, katika vitu ninatamani sana duniani mimi ni kuwa na rasta. I love dreadlocks. Napenda kuwa na rasta. Yaani napenda. Siwezi kufanya sasa. Siwezi kufanya, sio? Lakini I love. Kwa mfano mimi nimebembeleza mke wangu. Yaani nambembeleza, yani ifike mahali hata nimlipe aweke hata rough dread. I'm happy. That's the weakness I have. Kwa kuna vitu mimi napenda rasta, au sio? Napenda sometime kidogo yani naweza nitembee tu labda na zurura zurura hivi, situmii gari, au sio? Niko tu na wanangu vijiwe, sijui vitu kama hivyo. Sometime unafanya, lakini kuna muda inashindikana. Ya, kwa sababu labda unakuta labda natamani leo Jumapili nipige shout out na wanangu, au sio? Lakini unakumbuka Jumatatu na kazi ofisini na kikao, nataka nikasome. Kwa kuna vitu nakosa sasa kufanya, au sio? Yes, lakini nafanya kwa kiwango ambacho naweza kufanya. Kuna vitu huwezi kufanya, title imekuwa tatizo. Imekuwa tatizo. Kuna vitu ambavyo nimejikuta automatically najilimit kufanya, lakini kuna muda ambao I put each and everything aside, yani uheshimiwa unakaa kushoto kabisa, kwamba at least bana just leave it to me, au sio? Na bang kidogo kama upepo safi.
Yes, kama ni kwanza unaungana nasi, hii ni Kismaty Media. Cha kufanya endelea kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata story kadha wa kadha. Leo tupo na Mheshimiwa Ali Bananga, mbunge, diwani wa kata ya Sombetini, na amezidi kuiongoza na amezidi kufanya vyema kweli kweli. Ila leo hii tupo nje ya cheo chake cha uheshimiwa, tupo na lifestyle yake. Lakini wakati huu nina maswali mawili ambayo kama yanahusiana na siasa hivi. Swali la kwanza ambalo nitaenda kwake, hadi wewe kuamua kuingia kwenye siasa, ni mwanasiasa gani huyu alikuvutia? Aidha ni wa Tanzania au wa nje ya nchi ya Tanzania?
Sijawahi kuvutiwa kwenye siasa kwa sababu ya mwanasiasa. Mimi nimeanza siasa mwaka ile serious politics nilianza mwaka 1997 ndio nilipochukua kadi ya Chama cha Mapinduzi. 1998 nikawachaguliwa kuwa kiongozi wa umoja wa vijana kwenye kata yangu ya Sombetini kwenye ngazi ya tawi, alafu kuanzia hapo ndio nikawa na move. Sikuwahi kumuiga mtu, lakini niwe mkweli, baada ya muda si mwingi sana nilitokea kuwa sana mpenzi wa Jakaya. Yaani nilipenda tu lifestyle ya Jakaya wakati huo akiwa ni waziri tu. Nilikuwa napenda tu jinsi anavyokuwa, nikampenda Edward Lowassa style tu. Yaani hivyo, yaani watu ambao nilikuwa nawapenda, yaani hivyo tu wanavyokuwa kuwa, yani nini, Jakaya vile alivyokuwa kihomeboy homeboy, unajua yani unapenda. Kwa hiyo Mimi niliingizwa kwenye siasa na vurugu mechi yangu mengine tu, lakini baadaye niliturn kuwa nampenda Jakaya. Kwa Tanzania of course nilimpenda Jakaya. Nikampenda na Lowassa. Of course wanasiasa wawili walionivutia. Baadaye nikapenda sana siasa za Zitto Kabwe. Nilipenda tu kama kijana junior. Na wakati huo of course nampenda Zitto Kabwe, mimi niko CCM, lakini nilimpenda. Alafu sasa ikatokea sasa kabla sijahamia upinzani nikampenda Freeman Mbowe. Kwa nini nilipenda Freeman? Vitu vya ajabu sana. Lakini nilianza kupenda combat za Chadema kabla sijahama. Yaani nilikuwa napenda the way wanavaa and I see kama ni the true revolutionary za ambao yani unajua yani wale wapigania kiukweli. Ukicheki wakati ule mzee Nyerere mwenyewe, mzee baba, ukicheki mzee baba Kaunda, ukimcheki mzee baba Samora Machel, yani walikuwa wanapiga vyombo hivyo, yani macombat nini, so unaona kama wamekaa kiharakati. Kwa hiyo of course nilipenda hivyo. And then nilipojiunga na upinzani, mimi ni diehard fan wa Freeman Mbowe, yani is my role model. Mimi nampenda Freeman, nampenda big time sana kabisa. Nampenda Lissu. Nampenda Lissu kwa sababu yes, the man mbishi mzee. Unajua ni jamani mbishi, yani kikomala la kwake, yani kwake he just call a spade a spade, not a big spoon. Yani nampenda Lissu. Nampenda God Bless. Nampenda God Bless my homeboy. Mwanangu, yani God Bless mwanangu. Mwanangu yani yeah, we relate vitu vingi, tunafananisha vitu vingi. Ameni groom na vitu vingi, ameniongezea sana madini safi. Kile kingine kinaumiza, umiza, umiza, kinaumiza. Of course I miss my homeboy, my true partner, my life partner Alphonse Mawazo, the late, brother yangu, rafiki yangu. Yani nikisema partner namaanisha of course wabaya, wabaya, mimi nasema tu wabaya CCM walimuua vibaya. Yani ni mwanasiasa ambaye alikuwa na ndoto kubwa, ni mtu ambaye alikuwa akisimama jukwani, yani nikimsikiliza mimi nilikuwa naweza kufanya chochote, yani naweza kuwa tayari na lolote. Alikuwa anapiga ma speech, yani ma inspirational hatari sana, yani zinaitwaga nazi, yani sisi tunao, mi najua sana kuongea jukwani na I know that I know, sio unaelewa, kwa sababu wana msemo mmoja wanasema ni vizuri sana, sio vizuri sana kujisifu, lakini ni vibaya sana kujipuuza. Mimi najua kupiga mipunga sana jukwani, napiga sana sana, lakini mimi nilikuwa nakaa yani kwa marehemu Mawazo. Huyu jamaa alikuwa mbaya mbaya, yani alikuwa akifumua, yani anafumua sana. Na miss jamaa yangu sana. Of course ni mtu ambaye yeah, of course kwanza ni diwani ambaye ndio nimerithi alichokuwa, alikuwa diwani wa Sombetini, then nikafuata mimi, lakini ndo mtu pekee ambaye tukiwa kwenye field sometime tunaenda tuko choka mbaya sana, yani tunaenda na mimi nachukua kombati yangu ya kaki, anachukua kwake nyeusi, mimi nachukua fulana yangu nyekundu, labda anachukua ya blue, au sio? Yeye ana buti lake safari buti, mimi nina moka hivyo. Kwa hiyo tukiingia field, ili tusionekane tunarudia sana nguo, maana unaweza kuwa na rangi moja kama kunguru. Kwa hiyo sometimes nitavaa za kwake, yeye anavaa za kwangu. Tukienda labda mkutano mwingine, mimi navaa za kwangu, yeye anavaa za kwake, yani tulikuwa tunapiga change hivyo. Of course tulikuwa hatushare tu vesti, labda na mwanandani, labda na nini na socks. Na vingine kwa tuna share. Kwa sometimes nafikiri baba langu leo ana vinguo nguo vingi, lakini yeah, I miss na I say miss sijui bana, lakini mi sijui kama nitamuona mwanasiasa mgumu, yani hardcore, yani radical kama Alphonse Mawazo, mi sijui ase kabisa. Na to use this platform, na mwanangu mmoja anaitwa Ndege, yuko Dar es Salaam, alikuwa rafiki yeye, mimi ndio niliunganishwa na yeye na Mawazo. Huyu jamaa ana combat ambayo Mawazo alikuwa anavaa imeandikwa jina lake hapa, AC Mawazo. Ase yani kama ananisikia, yani namuomba tu anigaie, yani of course yani ni mwenzi mwanangu. Lakini pia na hii pia mke wake Mawazo, dadangu Nuru, kama anayo pia anigaie, of course yani I want mimi ni I'm just sijui nisemeje, lakini mimi ndo Mawazo anayeishi yani. Yeah.
Kuna moja ya vitu ambavyo imekuwa ikiwatatiza sana watu wengi sana kwenye vichwa vyao kwamba mkeo Hawa Bananga yeye ni mbunge wa viti maalum kwa upande wa kule mkoani Tabora, alafu wewe ni diwani. Ndani ya familia inakaaje? Kuna ile kwamba kwa kuwa mama ni mkubwa, baba yuko nafasi ya chini, basi kuna ubabe ndani ya familia au ni free na iko amani kabisa?
Kwanza ikumbukwe tu na ieleweke, Mimi nimeanza kuwa diwani kabla yeye kuwa mbunge. So of course kama ni posho za serikali na ule ukubwa, nilianza kuwa mkubwa just before yeye. Na mimi ni parcel ya yeye kuwa alivyo leo. Lakini niwaambie watu wote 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 kabisa, wote wote, hawa ni mama. Hawa ni mama mzuri kabisa wa watoto wanne na bibi wa mjukuu. Hawa ni mama wake, mama wa Rozi, hawa ni mama wa Muhammad, hawa ni mama wa Bilal, hawa mama wa Hilal, hawa ni bibi wa Jalil, yani ni mke wa Ali. Hatujawahi kuingia ndani kwetu na vyeo vyetu, hatujawahi kuingia ndani kwetu. Once yeyote anayetamani kutuona aje tu siku moja nyumbani kwetu aone kwanza the mode of life we are living. Sisi nyumbani kwetu unaweza ukadhani labda tunaigiza movie au tena sio movie, labda tunaigiza comedy. Ni familia yetu ni ina utani, yani tunataniana. Hawa akitaka kula chakula anakaa chini chini kabisa, chini chini, anakula mkono kwa mkono yeye na watoto wake, kwa maana wa kike, ana wafanyakazi wake hivyo anakula nao, anakula na ndugu zake, yani mkono kwa mkono. Yani sio mtu ambaye anaweza ana hizo vitu za ubunge. Ase ubunge anakutana nao akiingia jengo la bunge, akitoka kwenda kwenye shughuli zake za kibunge. Lakini na mimi nikirudi nyumbani kwangu mimi ni hivyo hivyo, yani mimi ni Ali tu, mimi udiwani unabaki Kisombetini, na yeye ubunge wake unabaki huko huko, mimi udiwani unabaki huko huko, vyeo vyetu vya kisiasa. Mimi ni mwenyekiti wa hamasa wa Chadema kanda kaskazini, sijawahi kwenda na cheo changu nyumbani. Yeye ni makamu mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema Taifa, hajawahi kuja na cheo chake nyumbani. Ana heshima zile zile since I know her, nina heshima zile zile since amenijua mimi. Kwa hiyo kwetu hakuna tofauti. Tulipendana sana wakati tukiwa hivyo zamani, tunapendana sana tukiwa sasa hivi, na tutapendana sana hata vivyo vitu vikiondoka, sababu no, siku moja mimi sitakuwa diwani, yeye atakuwa mbunge, lakini tutabaki tukuwa ni Ali na Hawa. Ya, sisi tuko vizuri. Kuna mtu mmoja akanichekesha, "Sasa wewe bwana mzee, ukitaka msosi pale humu inakuwaje pale? Labda unapiga peoples lete sana ano, hapana bwana." Yani hizo hakuna. Lakini sikatai, for some time we talk politics na tuna challenge, sio tunabishana kidogo pale, sababu yeye ana misimamo yake na labda ana mawazo yake na mimi na ya kwangu, tunazinguana kidogo pale, alafu kila baadaye tunakubaliana, haya bana, wewe nenda hivi naenda zangu hivi, lakini ndani ya chama chetu hata namna ya kuhudumia pia wananchi wake, yeye ana staili zake, mimi na staili zangu, hivyo sio kwa. Lakini kikweli yeye ni mwalimu wangu, mimi ni mwalimu wake. Of course haibadiliki sana, mimi ni mwanasiasa sana kuliko yeye, yani ni legendary kwenye game, au sio? Kwa sometimes namfundisha fundisha pale, anakuwaga mbishi sometime, oh huwezi kunifundisha nini, lakini simama hapo mbele utubie, ni utubie kama vile unahutubia watu wako wa Tabora pale, nihutubie mimi afu nikupe max. Anafanya, anabishabisha kidogo, lakini anafanya kwa sababu hivyo ananisaidia. Sometimes ananiongezea madini, anaweza kuniandikia kitu, daddy you can do this and this, itakuwa poa sana. Na mimi sometimes namwandikia fanya hivi, inakwenda inakuwa vizuri. Yani tunabebana. Yani sisi ni kama it's a machinery life, eh? Yani mimi nafanya, anafanya, tunaenda. Lakini hakujawahi kutokea tofauti ya maisha yetu kwa sababu yeye ni fulani na mimi ni fulani. Tunachojua na watoto wetu wanachojua, baba yetu ni Ali, mama yetu ni Hawa. Mimi ninachojua mke wangu anaitwa Hawa, yeye anachojua mume wake anaitwa Ali. That's a game, man. Yeah.
Swali langu la mwisho kwa Mheshimiwa Ali Bananga, diwani wa kata ya Sombetini. Tanzania sasa hivi kumekuwa na misukosuko mbalimbali kwenye upande wa siasa. Hasa mwaka jana tumeshuhudia viongozi wengi sana wakihama kutoka Chadema kwenda CCM, wengine baadhi kutoka vyama vingine kwenda CCM na mengine kadha wa kadha. Lakini pia hali kadhalika pia mwaka huu tumeshuhudia mengi sana. Tumeona pia hata Tundu Lissu, moja ya mdau mkubwa sana wa chama chenu, akihojiwa. Nawe pia nikaona uliweza kuposti kitu kupitia ukurasa wako wa Instagram, na labda ngoja nipitie hapa kitu ambacho uliweza kuposti pale. Ukaweza kuandika kwamba Spika wa Bunge Ndugai amemtaka mbunge wa Chadema Tundu Lissu kurejea nyumbani kwa kuwa hana kibali cha kuwa nje ya nchi. Sasa achunge kidogo, maana spika ana nguvu zake, arudi nyumbani aache maneno maneno aje huko. Ehe, alafu ukaweka pale chini ukasema lakini ana kibali cha kupigwa risasi. Da, tunapelekana kimandazi mandazi sana. We mzee, si una lile gongo ulilompigia mgombea mwenzako Kongwe. Litumie basi kwa Tundu Lissu, kamtagi pale, ukaweka pia Zitto Kabwe na CAG, mikwara mingi kumbe empty. Labda hali hiyo nzima ya siasa hapa nchini Tanzania unaizungumziaje ukiwa kama moja ya wadau wakubwa ambao taifa linawaangazia kwenye upande wa mazima masuala ya siasa?
Nitasema lakini kwa kifupi sana. Kwa sababu sitaki tuharibu ladha ya kile ambacho tumekizungumza leo. Tunapita kwenye wimbi gumu sana la kisiasa katika nchi yetu. Tunapita katika kipindi kigumu ambacho kina ubabe mkubwa sana kutoka kwa watawala, hasa dhidi ya wapinzani. Tunapita kipindi kigumu sana cha kidemokrasia, tunapita kipindi kigumu sana cha kiuchumi, tunapita katika kipindi kigumu sana katika maisha yetu ya kisiasa. Hatuna uhuru wa kufanya siasa, hatuna uhuru wa kusema, hatuna uhuru wa kufanya lolote linalohusu siasa za kipinzani. Kwa Tanzania inaonekana sasa kuwa mpinzani ni dhambi. Narudia kusema, uliunganisha swali la kwamba watu wanahama, waoga wataondoka. This game will remain to those who have strong. Only the strong will survive. And I'm among the strong. Tunapata tabu na mimi siombi serikali. Siombi serikali. Mimi nawaomba Watanzania, nawaomba viongozi wetu wa dini, na juu sana namuomba Mwenyezi Mungu, badilisha akili za watawala wa nchi hii. Ubabe, ujuaji havitawafikisha mbinguni. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Kuna siku moja tutachoka. Naogopa sana kama viongozi tutachoka na wananchi wetu wakajua wapinzani tumechoka. Wakiamua kufanya ambalo wanalifanya, tunaweza kushindwa kuwazuia. Lakini waelewe tu, uvumilivu sio utakatifu. Wafahamu kabisa kwamba sisi wapinzani exactly ndio tunampenda Rais Magufuli kwa sababu tunamwambia ukweli, kwa sababu tunamkosoa. Akienda kushoto tunamwambia hapana, rudi kulia ama njoo katikati. Wao ni wanafiki watawala. CCM ni wanafiki. Viongozi wa serikali ni wanafiki ambao wameshindwa kutumia talenti zao, wamebaki kujipendekeza kwa rais. Hata wakati anakosea wanabaki wanacheka na kushangilia kana kwamba anafanya sawa. Wakumbuke, wataumbuka. Kwa nini wataumbuka? Kwa sababu wameshaanza kuumbuka. Walipiga vigelegele kabisa wao wakati mswada wa kikokotoo cha pensheni kinapitishwa bungeni, walitetea na kutoa mapovu na kukaza misuli kabisa. Lakini wakati upinzani uliposema na rais akasikia alipobadilisha, wakapiga vigelegele tena, waliumbuka. Lakini wao wao wakati tunapiga kelele kwenye masuala mengi yanayohusiana na maslahi mapana ya nchi yetu hii, walisupport ambacho rais anafanya. Kwa mfano, suala la watoto waliopata ujauzito kurudi shuleni, walishangilia na kuona rais alisema sawa sawa. Lakini wakati pia na serikali na rais walipogeuka kwa sababu ya shinikizo la kimataifa kwamba watoto wenye ujauzito wakizaa warudi shuleni, wakashangilia kwamba rais ana huruma. Nawaambia ndugu zangu wa CCM, unafiki ni kweli, maisha bila unafiki hayaendi, lakini angalau basi wapime content ya unafiki wanayoweka. Sisi wapinzani tunaipenda sana nchi hii, tunampenda sana rais, ndio maana tunamkosoa kila uchao. Na waelewe kazi ya kuwasifia sio yetu. Wakifanya mambo mazuri wasisubiri tuwasifie, tunawasubiri wakosee, kwa sababu wao waliahidi kufanya kazi. Kwa wakifanya kazi sisi tunanyamaza, tunasema wametimiza walichotuambia, ndio maana walichaguliwa. Tutawasifu wakifanya ziada. Hiyo watu hawanielewi. Kwa mfano, baba kurudi nyumbani na mkate sio ofa, ni wajibu. Usipokuja na mkate, watoto lazima wapige kelele kwa sababu ni wajibu wako. Lakini hata ukileta mkate hauna Blue Band, sisi watoto we don't care, bora tumepata ile basic, au sio? Sasa baba akileta Blue Band, akileta na jam, tunasema hii ni surplus, tunapiga makofi kwa baba. Baba akituletea ugali na dagaa, hatumpigi makofi, ni wajibu. Lakini baba akituongezea na kasoda pale, tunasema yes, Dingi lai baba lai ikatai ikatoksi, umetusepesha na kijiji. Safi, mambo yanakwenda pale. Kwa hiyo sisi tutawakosoa pale watakapokosea. Hatutawasifia pale watakapofanya walichoahidi. Tutawasifia wakifanya ziada. Kwa hiyo, na ndio maana naambia kila siku, mimi ndio kitu kinanifurahisha kuwa upinzani. Katika vitu napenda ni kumfanya mtawala, kumfanya anayelipwa mshahara na serikali asiwe comfortable, ili atimize wajibu wake sawa sawa. Akifanya vizuri, ikinifurahisha sana, nitampa gwara, mambo yanasonga. Yes.
Okay, unayetufuatilia kupitia Kismaty Media kwa wakati huu, natumai umeweza kufahamu mengi kweli kweli ya kwamba nje ya uheshimiwa Mheshimiwa Ali Bananga ambaye ni diwani wa Sombetini, ni vitu gani hasa anapendelea, na mengi mengi umeweza kufahamu kwa uzuri kweli kweli. Lakini bila kusahau kwenye upande wa siasa hatujamwacha, pia tumegusia hilo kwa ufupi kidogo, akaweza kuzungumzia hapo. Basi mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Mimi nitoe tu shukrani hapa kwa mheshimiwa kwa uzuri kabisa kwa kuweza kukubali ya ndio. Okay. Lakini sasa cha kufanya, endelea kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata taarifa kaza wa kaza. Wiki ijayo tutakuwa na nani? Usikose hapa hapa. Bye bye. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.